Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Israel imethibitisha kwamba katika kipindi hiki Wahouthi wa Yemen ni kundi ambalo linapaswa kuzingatiwa kwa jicho la tatu. Ni wakati wa kupambana na Wahouthi kwa kutumia nguvu zote, na ni kutokana na mashambulizi yao ya kushtukiza ambayo wamekuwa wakitumia makombora ya masafa marefu. Hata hivyo, kupitia gazeti la Israel la Jerusalem Post limekiri kuwa baadhi ya viongozi wa mamlaka nchini Israel wamekiri makombora ya Yemen yana uwezo wa hali ya juu. Gazeti hilo limeandika kuwa vita vya kisaikolojia vya Yemen vimedhoofisha uhusiano kati ya wananchi na viongozi wa Israel, na jibu la haraka la jeshi la Yemen kwa kuvurumisha makombora baada ya mashambulizi ya Israel na Marekani huko Yemen limebeba ujumbe kwamba bado wako imara na wana uwezo usiotetereka. Hata hivyo, gazeti hilo la Jerusalem Post limewanukuu baadhi ya viongozi wakuu katika jeshi ambao hawakutajwa majina wakisema kwamba wameshuhudia makombora ya Wahouthi wa Yemen yakivurumishwa dhidi ya Israel kwa malengo ya kijeshi na kisaikolojia na yanavuruga usalama wa Israel na washirika wake, lakini wakisema kwamba makombora hayo kwa kutumia ulinzi wa Iron Dome pamoja na ulinzi mwingine kutoka Marekani wa THAAD wameshindwa kuyazuia makombora hayo, na kwamba katika nyakati hizi kuna kila sababu ya jeshi la IDF la Israel kuwa na mbinu mbadala ya kuweza kuwadhibiti Wahouthi wa Yemen. Jeshi la Kihouthi la Yemen mwaka mmoja uliopita, na katika kuunga mkono mapambano ya wananchi wa Kipalestina katika ukanda wa Gaza, limekuwa likishambulia mara kwa mara meli za Israel au zile zinazoelekea huko nchini Israel, lakini pia katika mpango wao wa kupambana na kuhakikisha wanakomboa maeneo ambayo yanakaliwa kwa mabavu na Israel katika maeneo mbalimbali huko katika ukanda wa Gaza. Kadhalika wamekuwa wakishambulia meli ambazo zilikuwa zikipita katika Bahari Nyekundu na mlango bahari wa Babul Mandab, eneo ambalo ni muhimu kwa ajili ya upitishaji wa meli za Wamarekani, lakini pia na washirika wote ambao walikuwa wakielekea nchini Israel kwa ajili ya kutoa misaada zaidi. Jeshi la Yemen pia limetekeleza mashambulizi kadhaa ya makombora na ndege zisizokuwa na rubani kwenye ardhi zinazokaliwa kwa mabavu, hasa mji wa Tel Aviv na maeneo yanayokaliwa na Wayahudi, na limesema kwamba litaendelea kuzishambulia meli na maeneo mbalimbali ya utawala wa Israel. Madhali Israel inaendeleza mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa Gaza na maeneo mbalimbali katika Mashariki ya Kati bila sababu za msingi. Mpango wa Wahouthi wa Yemen ni kuona Israel inaondoa majeshi yake na watu wake katika maeneo yote inayoyakalia katika ukanda wa Gaza na kusitisha mapigano ya kuwa raia wasiokuwa na hatia. Huo ndio mpango ambao umepangwa na Wahouthi wa Yemen. Endelea kutufuatilia kupitia The World News. Tutaendelea kukujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Mimi ni Adam Hussein, lakini nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.